Mahakama moja nchini Nigeria imemhukumu mfanyabiashara raia wa China adhabu ya kifo baada ya kukutwa na hatia ya kumuua mpenzi wake Umm Kulthum Sani mwaka 2022. Mchina huyo anafahamika kwa jina la Frank Geng Kalong alikutwa kwenye chumba cha Umu baada ya kumdunga na kisu mara kadhaa. Mauaji ya binti huyo wa miaka 22 ambaye alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu yaliwashtusha wananchi wa Nigeria, na kesi hiyo ilifuatiliwa kwa ukaribu sana, kwani Waswahili wanasema damu ni nzito kuliko maji. Hukumu za kifo mara chache sana hutekelezwa nchini Nigeria. Mchina huyo Frank Geng ana siku 90 za kukata rufaa. Akizungumza kwa niaba ya familia, kaka wa marehemu Sadiq Sani ameelezea hukumu ya kifo kwa kunyongwa iliyotolewa na mahakama iliyopo Kano kama haki kutendeka. Namnukuu, tunamshukuru Mungu kwa kutuonyesha siku ya leo. Naomba roho ya ndugu yangu iendelee kupumzika kwa amani. Sadiki aliambia hivyo BBC. Familia yake inasema inamkumbuka ndugu yao aliyekuwa akisomea kilimo kama mtu mkarimu na mchangamfu. Frank Geng, mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 49, na Bi Umm Kulthum Sani walikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi tangu mwaka 2020 baada ya kukutana kwenye eneo la maduka. Kwa mujibu wa Bwana Sani, ni moja kati ya habari ambayo imepelekea sana hisia kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakilifuatilia hili. Namuona Zaituni ameandika, je, ingekuwa Tanzania nani angekuwa na haki, Mchina au Umi? Kuna Watanzania wengi wana mahusiano na Wachina na wapo ambao pia wanatendewa vitendo vya ajabu, labda ila kwa sababu ya shida zao wanashindwa kuweka wazi. Ukiachana na mahusiano, hata makazini watu wengi wananyanyaswa sana na Wachina, ila hawana sauti sababu ya umaskini. Mimi ningependa kumshauri Zaituni kwamba ni vema mambo kama hayo sio kuongea tu, ni kufikisha kwenye vyombo vya sheria. Namuona Heko Wine ameandika itakuwa alikataa kutoa mimba ya Mchina huyo. Mtu mwingine ameandika wanaume wanaogopesha muda mwingine. Mtu mwingine ameandika miaka 22 kwa 49, huyo si baba yake kabisa, but no way, astaghfirullah, apumzike kwa amani. Mtu mwingine ameandika ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga, na wapongeza sana Nigeria. Mtu mwingine ameandika ingekuwa Tanzania angefungwa miaka 3 kama yule Mama Guru mwizi wa meno ya tembo, while mwizi wa kuku anafungwa miaka 30. So hii ni habari ya kusikitisha ambayo imewakumba huko Nigeria. Nguvu kazi ya taifa imepotea baada ya kuuawa na mfanyabiashara ambaye ni mtu mwenye uraia wa China. So mimi ni Latifa Leonard Kita, hii ni News Updates. Nini maoni yako pia kuhusiana na sakata kama hili? Una ushauri gani kwa mabinti ambao wapo kwenye mahusiano hivi sasa? Asante, tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.